Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, karibu sana kwenye chimbo la machampion. Kama ambavyo unajua sasa hivi story ni moja tu mjini na pambano ni moja tu mjini la DAR Boxing Derby ambalo litachezwa Juni 29 mwaka huu 2024 katika jiji la Dar es Salaam, jiji la Albert Chalamila. Sasa Bongo Boxing Safari kazi yetu ni kupiga story na watu ambao wewe inawezekana umezoea kuwaona kwenye dunia nyingine kabisa, lakini watu ambao wanajua ngumi kidogo, wanaupenda mchezo huu, na sisi ndo kazi yetu kukuonesha kwamba huku kwenye upande wa pili huku kuna kitu kingine. Tuko na Asma Majid, mmezoea kumuona kwenye Cheka Tu akisimama pale anawachekesha na vitu vingine kama hivyo. Asma, mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Maisha nje ya ile stage ya Cheka Tu yakoje?
Yako vizuri. Mm.
Yani yako vizuri kwa namna gani Asma? Ukitoka tu pale nje ya Cheka Tu, yani unakuwa Asma yupi?
Au nakuona aibu.
Yaani unasimama mbele ya watu pale 1000 2000 unakuwaje na aibu?
Pesa unatafuta ugali. Kwenye ugali kuna aibu. Ukifika pale wajichetua. Oh, ndo mimi sijui nini, ukitoka pale.
Wife material kabisa.
Oya. Mtu fulani hivi unyama ni umecool. Mm.
Umeenda bungeni juzi.
Ndugu, nimeenda bungeni. Nimeenda bungeni ndugu yangu. Mm.
Sisi maana TX Dula alienda Ikulu.
Mm.
Akatutambia mwezi mzima. Akilala akiamka ni Ikulu. Wewe unasemaje kuhusu bungeni?
Kwanza ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, japo hatukuingia ndani ya bunge, sisi tunaenda kwenye viwanja vya bunge, yani bungeni.
Ndio bungeni tu huko.
Yani bungeni si ni bungeni tu.
Kwani mimi nimeenda kwenye viwanja vya bunge?
Tu hujaenda. TX Dula alienda Ikulu, kikweli tulikoma. Yaani shughuli tulipata kwa kiamka, shati yangu nienda na Ikulu, sijui nini. Kwa hiyo tulipata shida kwa comedian wenzake. Kwa mimi hapa juzi nilipopata nafasi mimi ya kwenda kwenye viwanja vya bunge, kwa hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Nilikuwa na ule uoga, afu naenda kuchekesha. Unajua wachukua ni waheshimiwa, yani yale mambo ya kuchekacheka ni wao yamekaa serious yani.
Watu wanawaza miradi huko, unaenda kuwachekesha.
Watu wanawaza nchi, watu wanawaza nchi, watu wanawaza mabajeti, watu wanawaza miradi, mipaka imefunguliwa, sijui nini, sijui umeelewa. Unaenda kuleta ujinga wako, sijui tembo kafanya hiki, how come? So tulikuwa tunaogopa mno. Yani tumefika kwanza apartment fresh, tumekaa jioni sasa. Yani uweza mimi tumeshinda pale, kulikuwa kuna kale kawasiwasi nini. Imefika jioni tumefuatwa na gari ndio tunaingia sasa. Picha inaanza, tunafika pale tunakutana walinzi, maaskari kama 50 hivi wako mlango hapo wanaingiza watu. Kama kuda dadeki, tunaingia pale. Kwa kidogo hapo ndo wasiwasi ikawa imekuja. Tulivyoingia ndani kabisa audience ya wabunge hawa hapo waheshimiwa. Mbele kina Mwamposa pale kina nani. Ni tunachekesha kweli hapa. Kwa lakini tunashukuru Mungu.
Hapo unawaza nitawachekesha na nini hawa?
Unachekesha. Yaani unaweza kuwaza vile vya kwako ulivyoviona, mwaka havichekeshi vile. Unaweza kuwaza vingine. Kama tunaambiana kabisa, nikana naambia kina nani? Kina Saidi Saidi, kina Mama Wigi, naambia oya. Tukipanda pale juu, ukisikia nimepiga seti yako, wewe kuweni yani usimind huko juu.
Kama ukichekesha kichekesho cha mwenzio.
Ukisikia nimechekesha kichekesho chako, wewe ni bless tu, yani wewe usimind wala nini. Sasa nilikuja kucheka, kuna comedian wa kule kule Dodoma alipanda. Akaenda, yani amepanda, akaenda akaongea joki za Ndaro. Vile vile. Ndaro alichanganyikiwa ati, anaongea vitu vyangu huyu, si umeelewa? Na ni comedian ambaye ni wa kule, bora angekuwa ni kusema kwamba baba amekusikia unavisema, akaenda akavipiga, ni wa kule kule. So kidogo tulikuwa tunamwisho, lakini tunashukuru Mungu tulipanda pale kila mtu kwa zamu yake. Kwa nimepanda pale kwa nikajitoa wengi, yani unaangalia waheshimiwa unaambia kwa niite tena, hapo unajitoa wengi hapo. So tunashukuru Mungu tulifanya wakapokea. Tumeona wenyewe pia wanapenda kwa sababu hawapati huo muda. Kwa hiyo ukiwaletea chochote wao wanafurahia, yani wanaona wow, wanafanya hichi kitu. Tuliwawasilisha kwa kweli walicheka wakagaragara.
Walicheka waliwapa moyo.
Walicheka hawakutupa moyo. Mbunge anacheka mpaka una machozi na mlengo unasema yes that is. Walicheka.
Mbunge gani alicheka sana?
Mbunge alikuwa anacheka sana. Siwajui majina lakini kwa wale kama kwenye meza ya napenawia hii. Hadi nanili Mwamposa.
Alicheka.
Oya, cheka kaza kumka upako wake akasema binti. Pako kufikia uliko. Tulifurahi kwa kweli. Yani
Hivi hapo huko ni bungeni. Asma, unaweza kuwachekesha mabondia? Mabondia unawajua kwanza?
mabondia. Alafu unajua mimi niko Katomboi. Mimi zamani, mimi niko Katomboi. Alafu nilikuwa napendaga ni mara mpira kucheza cheza nini. Nishafanya kazi mimi pia ya redio, tulienda kucheza na timu ya ofisini.
Niliwanyoosha.
Kwa hiyo mabondia unawajua vizuri, mabondia wa kiume yani.
Kawaida tu.
Kina Saidi Bwanga, Saidi Mkola, kina nani, unawajua mabondia wa kiume vizuri.
Nawajua hao, mbona walaini tu.
Wale unaweza kuwachekesha.
Fresh tunaenda nao tu. Wasipocheka unaangalia watekenya tu unacheka. Kikubwa ni kucheka.
Sasa tarehe 29 mwezi wa 6 tuna jambo letu. Kuna sikukuu tarehe 29 hiyo, kuna sikukuu ya ngumi Dar es Salaam, DAR Boxing Derby, umeisikia?
Tarehe Double King nimesikia ndio.
Na tayari bauti zimeshaanza kutangazwa, nani anacheza na nani, nani anacheza na nani.
Mimi namshabikia Nasra. Nasra Msami. Jembe langu. Tunamkalisha Najma pale. Najma Isike sijui yule. Oe Nasra chuma kile.
Kwa hiyo Najma anaweza akapata ofa, kwa mfano akipigwa akimaliza unamchekesha, apunguze maumivu.
Na Najma. Kuna namna tu akimaliza kupigwa ile. Ile raundi ya kwanza unamchekesha tena, yani unamsaulisha kama anatakiwa arudi jukwaa. Unafika pale unakuja kama audience. Akipigwa mkienda mapumziko unamchekesha, yani asahau. Akirudi alipo ila akirudi abonde tena sikashano na kucheka.
Alipoishia.
Kwa mimi namwaminia Nasra kikweli. Nasra mimi shabiki yake. Alafu pia mimi mdogo wangu anaitwa Nasra. Kwa ni mwendo wa Nasra tu Nasra.
Kwa hiyo Najma huku tayari mshampiga nje ya ulingo.
Zamani hata akienda kutambika, hata aende wapi. Yaani ajue tu kupi anapigwa, yes.
Atasumbua tu mahakama, lakini kesi iko pale pale.
Kesi iko pale pale, atasumbua tu mahakama, ushahidi, mawakili waende warudi, wavae majoo, hakimu wavae nini kile kinatoka kiwigi kile, ila kupigwa ni yako. Kuko pale pale mapema.
Huku cheka tu huku hamna mtu ambaye unaona kabisa na Najma akishapigwa tumpe na huku mtu kwanza ili akamtulize kichwa huku kwenye kaka zako wale Steve Mweusi, sijui Ndaro, Tex Dula. Najma akishapigwa pale akimaliza sasa na maumivu ana wenge. Tumpe kwanza kijana akamtulize kidogo akili.
Tutampa Leo, tutampa Leonardo.
Leonardo na ule mwili.
Tutampa mambo yale yule treni inapita lile. Baraza ana show ndogo. Namwaminia ndugu yangu, mtu wa maana kabisa yule.
Kwa hiyo Najma apigwe, atulie, apigwe, akimaliza hapo tumpe Leonardo amtoe mawazo.
Yaani inatakiwa tu Najma atulie, apigwe, akimaliza sisi tunampa na ofa. Yaani ashukuru Mungu, kuna wengine anapigwa anaachwa. Si anapigwa afa amaliza anachukuliwa Leonardo, shika huyu bana kidogo akili. Yeye ikae mara pake.
Haijakaa sawa.
Unaweza ukapigwa kwa na wengi, unajua kuonaga. Mtu anapigwa anatoka rangi baada ya kulia anacheka.
Unamwambiaje Nasra Msami anakutazama sasa hivi? Wewe ni shabiki yake, unamwambia nini?
Yes, Nasra. Mimi ni shabiki yako afu mimi pia ni dada yako. Umenielewa? So mimi ni shabiki yako sana. So nakutegemea na hope hautotuangusha kwa sababu tunaamini kupitia wewe kuna kitu. Alafu kitu chenyewe ni kipi? Ni hiki. Koka wapi?
Anashinda KO au anamaliza round?
Anamaliza round. Yaani Nasra sasa kama anaweza kumaliza round.
Yule Najma.
Najma amalizi round. Kuja kumaliza mpaka round, unajua ni ngumu.
Kama ni sita, yani umalize raundi sita.
Mbali sana atapigwa mpaka katikati. Ile unaingia na vibe, yeah! Unasikia 1 minute later.
Story imeisha.
Poa.
Lakini ukiachana na Najma na Nasra, tuna pambano pia la Saidi Mkola 26 number. Saidi Bwanga 26 number na Saidi Mkola mtoto wa Manzese.
Sasa hapo kina ni ya ugumu wote ni kina Saidi Saidi.
We.
Saidi Saidi pia mimi kama kakaangu mwanangu sana Saidi Saidi tunajua cheka tu. So yani nashindwa niwe Saidi Saidi wapi? Ila niko kwa Mkola.
Mkola? We, mtoto wa Manzese huyo.
Kwa Manzese oya, unajua maana wewe Manzese kuna unyama. Uswahili wa hapa nginja nginja ni umo tu. Wapi Saidi Mkola?
Kwa Saidi Bwanga.
Hapo watoto wa huku waga tuna uchungu sana na maisha yetu, yani tuna uchungu tulikotoka. Tuna kijiji kule kuna mama Amina anakanga miogo. Saidi, usiniangushe huko. Kwake anapiga hapa nakumbuka tu, mama miogo aliniambiaje, mama Kachua aliniambiaje, kuna wale wadada wanaocheza pale upatu aliniambiaje, kuna maskani wa bodaboda aliniambiaje, anapigana. Kwa Saidi Mkola mimi niko upande wake.
Haya Asma, chochote cha kuambia mashabiki zako wa Cheka Tu, mashabiki zako ambao wanakupenda, wanakufuatilia na vitu vingine kama hivyo.
Kiukweli muendelee kutusupport, hatuna kazi nyingine hapa mjini kama mnavyojua tena. Maisha ndio yetu yako tu nginja nginja tunayasukuma. Kwa hiyo kiukweli mtu support, msitukatishe tamaa. Na hiyo tarehe 20 na ngapi hiyo, tarehe 29 hiyo mwezi wa 6.
Au tukuandalie pambano.
Na nani? Na Machanja labda. Na Machanja.
Mbona umewahi kumta Mama Chanja ndo mnyonge wako au?
Anapenda judo. Muangalie content zake. Anapenda sana kuruka. Ni wa dakika mbili mbele ni wa, anapenda sana kupigana.
Kwa hiyo tukikuandalia pambano na Mama Chanja fresh.
Tena niwaambie nini idea nawapa. Mtaua kichizi.
Wanaofungua pale mimi na Machanja ndio tunafungua pale. Tunagaragazana afu tukimaliza wanaingia sasa kina Najma.
Ni familia mtapigana kweli?
Tunapigana mbele ya ugali, tuwekeni hela mmoja tunasalitiana.
Utalifikisha kwa baba, tafuta mama Chanjo tuone kama anakubaliana nalo.
Lazima kwa sababu anapenda ndondi. Yule mama anapenda kupigana. Yule mama anapenda ugomvi.
Anapenda ugomvi.
Anapenda umuonee mtu, ukimwonea mtu tu. Uko wapi? Tumeenda Dodoma, kuna mtu anataka kutuzingua bwana. Aliruka, kuna watu walimkamata, yani walimkamatia juu juu, mmoja inatosha basi. Akabadilika. Sio yule tena Esther mmjua. Kwa kina mama wewe, alikuwa sio kina mama wewe tena, alikuwa ni unataka nini?
Man to man show.
Man to man show. Yes, so anapenda nguvu. Ndio maana sasa hivi pambano leo mimi na Machanja tu.
Afurefa mama wigi. Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, anaitwa Asma Majid, Asma Jamida kutoka Cheka Tu, kama ambavyo amejitambulisha mwenyewe, amezungumzia na leo at least mmeweza kujua kama mbali na kucheka na entertainment, Asma pia ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia boxing. Amesema yeye ni shabiki wa Nasra Msami, lakini pia kwenye vita Saidi Mkola na Saidi Bwanga, yeye amechagua upande wa Saidi Mkola. Tukutane tarehe 29 mwezi wa 6 jijini Dar es Salaam. DAR Boxing Derby ndio habari ya mjini.